Pongezi maalum kwa makampuni yaliyoleta gawio kwa serikali. Wale ambao wametoa mchango wa asilimia 15 ya mapato ghafi kwa mujibu wa sheria. Na makampuni haya ni kama TPA, TPA. Sasa TPA mwaka jana na hakika level yenu haikuwa hivi. Lakini kwa mageuzi yaliyotokea bandarini mmeweza kufikia kiwango hiki. Na mwakani tunatarajia kiwango kikubwa zaidi, pengine double ya hiki mlicholeta leo. Hakuna sababu kama mtaoperate na private sector iliyoko pale, na pale kuna watu wawili ambao tumeshawaruhusu, mmeomba maombi zaidi, lakini hata wale wawili tu kwa mwakani mnaweza mkadouble hii standard. Na huko ndiko tulikuwa tunaelekea ndugu zangu. Wale waliopiga kelele mama kauza bahari, mama kauza bandari, mama kauza nini, mama kauza mauzo yale, faida yake ni hii hapa leo. Na huu ni mwanzo. Huu ni mwanzo, tunatarajia tutapata faida kubwa zaidi kwa bandari zetu zote kubwa ambazo ziko ndani ya nchi. Kaeni tu TPA. Lakini pia TCRA na wenyewe wamevuka kiwango, ni utendaji mzuri, usimamizi mzuri wa mapato yanayopatikana, wamepata wao, lakini tumepata na sisi kama serikali. TFS wachoma mikaa, hawa mapato yao mengi yanatoka kwenye mikaa. Sasa huko mimi nina vita nako, kwa lazima muangalie ngo nyingine sasa mtakayopata pesa. Huko kwenye mikaa tupige vita kwa pamoja, twende kwenye clean cooking na tuache kukusanya kutoka kwenye mikaa. Jinsi mnavyokusanya ndio mnawaambia watu chomeni. Sasa tulinde misitu ili tulinde mazingira yetu, tulinde hali ya hewa yetu ndani ya nchi. Lakini pongezeni, hongereni sana TASAC. Hongereni pia, mmejitahidi, na BRELA hongereni sana, mmejitahidi. Nadhani mwakani mtafanya vizuri zaidi. Nitumie fursa hii pia kuzipongeza bodi za wakurugenzi. Hebu wenye viti simameni. Nilikuwa naangalia wanapokuja na cheki hapa, wale wenye viti ambao wamekuja kupeleka cheki walikuwa wanakuja vichwa vinene kweli, wako hivi. Sasa wale wengine ambao bado cheki zenu hazijasogea, jitahidini, simamieni mashirika ili mwakani zipokelewe cheki nyingi zaidi. Kwa hiyo nawapongeza wote kwa kazi nzuri mnayofanya. Lakini pamoja na kwamba kaeni tu, pamoja na kwamba mashirika mengi hayajaleta migao yao, lakini angalau kuna vijimageuzi vinatokea huko. Kwa wenye viti, nendeni kasimamieni. Nendeni kasimamieni mashirika yetu, hii ndio faida yake. Nizipongeze pia, ya mapongezi ndo hayo kwa ujumla.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.